Ni siku nyingine tena tumekutana hapa Rizikia Media, natumai uko poa. Hii ni sauti ya Raji D, nipo hapa kwa ajili ya kusogezea zile zote kali ambazo zimetrendi ndani na nje ya Bongo. So issue ambayo tunaizungumzia leo ni issue ya kuhusiana na kundi zima la IRINGAGANG, kundi ambalo linafanya poa sana kikuseni. Ili kundi linaundwa na watu zaidi ya 10 likiwa linaongozwa na Wizdadi na Official Travis. Of course bwana, kundi hili limekuwa likifanya vizuri sana, lakini imepita kama miezi mitatu hivi, almost mitatu minne, Dede haonekani kwenye kundi. Dede TZ inamzungumzia. So of course bwana, tukajua Dede TZ labda huenda amesafiri au ameamua kulesti kwanza, lakini madai ya watu mtaani inasemekana kwamba Dede alishajitoa IRINGAGANG muda mrefu sana, umeona, na ana kundi lake kwa sasa hivi ambalo pia anafanya nalo harakati nzima za dancing. Kitu gani ambacho kilimfanya mpaka Dede aweze kuondoka IRINGAGANG? So sababu ambazo zinasemekana ni madai ya watu mtaani kwamba unakumbuka hapo awali ili kundi lilikuwa likiongozwa na Wizdadi na Dede ambao walikuwa wakiongoza kundi wanawafundisha wale madensa wengine. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda bwana, inasemekana kwamba Dede akaanza kufanya video clip pembeni pasipo kushirikisha kundi. Umeona, anaenda kwenye show anafanya peke yake pasipo kushirikisha kundi. Sasa wala hili bwana lilipelekea mpaka wanakikundi wakaona kama huyu jamaa mbona anatusaliti hivi, hususan namzungumzia Wizdadi, akaona jamaa kama anatusaliti hivi, umeona. Sasa kile kitu kiliwaboa sana kundi, hususan Wizdadi, umeona. Sasa Wizdadi alichokifanya yeye bwana, akawa anampa sana kipaumbele Official Travis, umeona, kwenye show, kwenye dancing clip zile, video clip I mean, kwamba Official anakaa mbele. Sasa Dede akaona bwana mazalao wa Official Travis kanikuta mimi, alafu Wiz kama anakuwepo naye Bennett sana, umeona, ngoja nijiengue mazima. Nimeona jamaa ikapelekea mpaka akajitoa mazima kwenye kundi na akawa na kundi lake pembeni, umeona. Lakini pia ndio wanasema kwamba ile nafasi ambayo yupo Official Travis ile ni nafasi ya nani ile ya Dede, lakini sasa hivi ndio hivyo, Dede hayupo. Na nilipiga story na Wizdadi, lakini hakutaka kabisa kuzungumzia masuala haya, umeona, akamute. Lakini pia nikajaribu pia kumtafuta Dede, anakuwa yupo busy sana, nataka nipige naye story, anakuwa yupo busy, lakini nitakusogezea soon exclusive interview na Dede, naye atafunguka why, kwa nini aondoke IRINGAGANG na aanzishe kundi lake pembeni. Je, yeah, wewe unahisi bwana yupo sahihi bwana Dede kuondoka IRINGAGANG? Unahisi kwamba alivyoondoka kuna kitu kimepungua IRINGAGANG au kimeongezeka? Comment yako ni muhimu hapo chini. Yes, kikubwa tu ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike, alafu andika hapo ujumbe hapo chini. Ni sahihi Dede kuondoka, alivyoondoka IRINGAGANG kitu gani ambacho kimepungua au kimeongezeka? Yeah.